Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV, karibu tena katika kipindi chako unachokipenda cha Faida Mtaani, tukiwa tuko katika mwaka wa 1446 sawia na mwaka wa 2025. Mimi jina langu ni Saleh Muhammad Umar, nikiongozana na kijana wangu Umar Abud. Mwaka jana nilikuwa na Sajjad, mwaka huu niko na Umar. Mimi sipendi kula peke yangu, hupenda kula na wenzangu. Karibuni tuunganeni pamoja, tuingie mtaani tupate kufaidika. Assalamu alaikum warahmatullahi. Bado tuko katika barabara ya Markiti na tumekutana na ndugu yetu hapa, atajitambulisha jina lake alafu kisha tupate faida kutoka kwake.
Mimi naitwa Mohamed Ibrahim Farah.
Muhammad Ibrahim Farah. Hapa wafanya nini Muhammad?
Mimi nafanya biashara hapa.
Biashara ya nini? Wauza nini hapa?
Biashara hizi madaradara bawini hizi.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu akupe riziki ya halali ya Rabbi, akubarikie katika kipato chako. Sheikh Muhammad, kwenye Qur'ani iko sura mingi, kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Iko sura moja inaitwa suratul Fil. Najua hii suratul Fil ni sura gani?
Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Unaweza tusomea mwanzo mpaka mwisho habibi? Hebu tusomee na sisi.
Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam naj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Sadaqallahu al-azim. Barakallahu fika Muhammad. Iko swali nyingine moja. Mitume wa Mwenyezi Mungu waliotumilizwa ni wengi sana, kutoka kwa Nabii Allahi Adam mpaka kufika kwa Nabii Allahi Muhammad alayhi salatu wasalam. Iko mitume watano wanaitwa ulul azmi minar rusuli. Najua hiyo mitume mitano, wale special wale wamechaguliwa wale na Mwenyezi Mungu watano.
Ulul azmi rusul. Watano sio?
Unaweza tutajia?
Jaribu kidogo.
Jaribu, bismillah. Shukran Sheikh Muhammad.
Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Nabii Muhammad,
Nabi Muhammad, Nabi Isa,
Nabii Isa,
Nabi Yusuf.
Nabii Yusuf.
Ngapi hiyo?
Nne hiyo.
Zingine
Tatu umepata, moja umekosa. Nabii Allah Yusuf hayuko.
Nabi Yusuf yuko, Nabi Isa na Muhammad Ibrahim sio?
Nabii Allah Yusuf hayuko. Nabii Allah Ibrahim ni Ibrahim yuko, na Nabii Allah Muhammad alayhi salatu wasalam yuko, na nani mwingine?
Nabi Isa.
Nabii Isa yuko.
Bado mbili eh?
Bado mbili.
Nabi Ayub yuko?
Hayuko.
Eh?
Hayuko.
Hayuko. Wala hizo tatu najua.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli sallim alayhi. Hapa sasa tutaje pamoja tusaidiane ili itakuwa ni faida kwa wengine. Wa kwanza ni Nabii Allah Nuh, wa pili ni Nabii Allah Ibrahim, wa tatu Nabii Allah Musa, wa nne Nabii Allah Isa, Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah ndio watano.
Nabi Allah Nuh.
Unaweza nitajia, unaweza kuwakumbuka?
Ya kwanza ni Nabi Nuh, ya pili Nabi Musa, Nabi Isa, Ibrahim, Muhammad.
Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kusema kuambia Waislamu hii kazi tunaofanya.
Kazi iko nzuri kwa sababu kuna wengine wanaweza msaidishia ilmu.
Mashaallah.
Wengine kama sasa leo mimi nasema tatu, wengine mbili ni kosa sio? Wengine pia unaweza mfadishia hivyo hivyo.
Barakallahu fik. Shukran Sheikh Muhammad. Ahsan Allah alaika. Barabara ya Markiti, na hapa tumekutana na ndugu zetu wanabiashara na wao watajitambulisha. Yule ambaye kwamba yuko tayari atajibu swali, lakini wote watatu hawa mwanzo tunataka tuwajue majina yao inshallah taala. Mimi naitwa Saleh, ndugu yangu, wewe tu nani?
Abdallah.
Abdullah. Akhi, ismuka man? Naam, songa karibu kidogo habibi. Abubakar. Abubakar na ndugu yetu naye Akhil Karim, njoo karibu bwana, njoo Sheikh Awes, njoo bwana kidogo bwana onekane. Hai Abubakar, iko swali bwana, iko swali kwenye Qur'an tunasoma kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Iko sura moja inaitwa suratul Fil. Naijua hii Sheikh Abubakar sura gani? Suratul Fil. Iko sura, najua Kiswahili si ndio? Kiswahili Makasae? Ha? Wakasae? Ah, mashallah. Haye, nasema iko sura katika Qur'an kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Najua si ndio hiyo? Ha?
Iko sura moja katika hii mswahafu inaitwa Suratul Fil. Unajua hiyo sura Suratul Fil? Ndugu yangu msaidie bana. Unajua hiyo sura?
Suratu Fil.
Siogope bana. Kukosa ndio kujua bana.
Kama nikumbuka lakini bado sijikumbuka.
Haiji. Awes, tunakuja kwako bana. Awes. Sheikh Abubakar na ndugu yetu pale wameshindwa kutuambia bana, lakini wamesahau. Si kwamba hawajui wao, wao wamesahau. Na kusahau ni dharura kwa mwanadamu, hata swala mtu yuwasahau. Swali letu ni hivi Awes, katika Qur'ani iko kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Iko sura hapo ndani inaitwa Suratul Fil. Unaikumbuka hiyo sura ni sura gani habibi?
Alam tara.
Mashaallah, tabarakallah. Unaweza tusomea hiyo sura kidogo Awes, watu wapate faida?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Shukran sana Awes. Iko swali moja nyingine rahisi sana ili tukamilishe kipindi chetu. Mitume wa Mwenyezi Mungu ni wengi sana waliotumilizwa kutoka kwa Nabii Allah Adam mpaka kufika kwa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iko mitume watano special hao walichaguliwa wakatambulika kwenye Qur'ani kwa jina la ulul azmi minar rusuli. Na wajua hawa Sheikh Awes?
Sasa hiyo
Ulul azmi minar rusuli, wale mitume bora watano wale special.
sasa hii siwezi.
Taja wawili watatu angalau Awes.
Hiyo siwezi.
Ukumbuke ha? Wacha basi na mimi nikukumbushe ndugu yangu Awes.
Sikumbuki.
Wa kwanza ni Nabii Allahi Nuh, wa pili ni Nabii Allahi Ibrahim, wa tatu ni Nabii Allahi Musa, wa nne ni Nabii Allahi Isa, wa tano ni Sayyidina Rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unaweza nitajia hawa watano niliokutajia?
Sasa hiyo bado siwezi.
Nabii Allahi Nuh, sawa, Nabii Allahi Ibrahim, Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Isa, Sayyidina Rasulillahi.
Ibrahim, Musa,
Nani? Nabii Allahi Nuh.
Nuh, Ibrahim, Isa, Musa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aha. Naam, Musa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran sana Awes kwa wakati wako, Mwenyezi Mungu akubarikie. Kuna kitu naweza kuambia Waislamu, manake hapa wanakuangalia dunia mzima.
Nawasalimia watu wote.
Unawasalimia watu wote. Wewe ni kabila gani Awes? Barawa ama Msomali?
Mimi Barawa.
Hebu tuma salamu kwa Barawa na uzungumze Kibarawa, nimekupa ruhusa. Wasalimie wa Barawa wenzako.
Achana na wasai, achana. Wacha mambo yao sasa.
Eh? Shukran, barakallahu fika habibi. Bado tuko katika barabara Marketi na tumetembelea katika duka la ndugu yetu, na hapa yeye atajitambulisha majina yake alafu kisha tumuulize swala. Mimi naitwa Swaleh, ndugu yangu, wewe tu nani?
Mimi naitwa Hamza Omar.
Hamza Omar. Iko masala mbili ndugu yangu nakuuliza. Swali ya kwanza, kwenye msahafu iko sura nyingi toka suratul Fatiha mpaka suratul Nas, mpaka suratul Nas. Hapa ndani kuna sura moja inaitwa Suratul Fil. Unaijua hiyo Suratul Fil ni sura gani akhui?
Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Unaweza tusomea mpaka mwisho? Hebu tusomee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al lahum kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim ghayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Shukran, barakallahu fika Hamza. Iko swali ya pili nakuuliza. Swali ya pili, iko mitume wengi sana imetumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutoka Nabii Allahi Adam mpaka kufika kwa Nabii Allahi Isa. Iko mitume watano special hawa walitambulika kwa jina la ulul azmi minar rusuli. Unawakumbuka hawa mitume watano ni wangapi? Special wale. Hebu nitajie.
Nabii Isa, Nabii Musa, Nabii Adam, Nabii Muhammad, Nabii Suleiman.
Nabii Isa, Nabii Musa, Nabii Suleiman. Watatu umepata, lakini wawili umekosa ndugu yangu. Umepata Nabii Allahi Muhammad alayhi salatu wasalam, Nabii Allahi Isa alayhi salatu wasalam, na Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam. Lakini Nabii Allahi Adam na Nabii Allahi Suleiman hawako katika ulul azmi.
Suleiman.
Unaweza kumbuka ama nikusaidie?
Labda unisaidie bado.
Nikusaidie, tusaidiane ili iwe faida kwangu na kwako na kwa mtazamaji anayetazama.
Tusaidiane.
Sawa ndugu yangu? Wa kwanza ni Nabii Allahi Nuh.
Nabii Nuh.
Nabii Allahi Nuh alayhi salam. Wa pili ni Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam. Wa tatu Nabii Allahi Musa alayhi salam. Wa nne Nabii Allahi Isa alayhi salam. Wa tano ni Sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unaweza kuwataja tena?
Kama nilivyotaja ndugu yangu, Nabii Allah Nuh,
Nabii Nuh, Nabii Isa,
Nabii Isa,
Nabii Adam,
Nabii Allah Adam,
Nabii Suleiman, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ibrahim, Nabii Allah Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo wa kwanza ni Nabii Allah Nuh, wa pili Nabii Allah Ibrahim, wa tatu Nabii Allah Musa, wa nne Nabii Allah Isa, wa tano ni Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu yangu, wallahi tumefurahi sana.
Oh.
Hii si faida yako ndugu yangu, hii ni faida ya yule mtazamaji. Kuna mtu hajui chochote, lakini leo atajua kupitia nani?
Kwa
Kupitia wewe. Imekuwa ni faida, si faida?
faida.
Sasa wako watu wanakutazama wengi sana, wanakuangalia ulimwengu mzima. Hapa tuko Al Ihsaan TV. Unaweza kuwapatia nasaha yote na kitu naongea na wao.
Mimi ningewaambia tu vijana waheshimu wazazi wao na wahatimishe dini yao inshallah.
Shukran, barakallahu fika. Ahsanallahu alayka ndugu yangu. Tuko barabara ya marketi na niko na mzee wangu hapa inshallah taala. Asalamu alaykum mzee wangu, hali zako?
Wa mzuri mzuri.
Mimi naitwa Saleh, babangu wewe tu nani?
Mimi naitwa Adamu.
Bwana Adam.
Naam.
Tuko na masala mawili bwana, mepesi tu sana. Katika Qur'ani tuko na sura kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Tunasoma, ni maarufu, na huu ni mwezi wa Qur'an.
Qur'ani.
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hivyo huu ni mwezi wa Qur'an. Katika hizi sura zote hapa ambazo kwamba zapatikana kwenye Qur'an, pana sura moja inaitwa Suratul Fil. Suratul Fil. Unaweza kuikumbuka Sheikh Adam, hii ni sura gani?
Hii Suratul Fil.
Naam.
Hata siwezi kuikumbuka ustadhi.
Mashaallah. Mimi nikukumbushe babangu.
Siwezi kumbusha.
Suratul Fil yatambulika kama alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil.
Rabbuka
Waijua hiyo sura?
kweli.
Unaweza tusomea hiyo sura?
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahu fi tadlil wa arsala alayhim tayran hababil tarmihim min jaratil miskin faj'alahum kasfil ma'kul.
Naam. Mashaallah Sheikh Adam, wallahi umejaribu sana, lakini usawa wa hii sura ni alam tara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Inshallah.
Barakallahu fik. Lakini ujue wewe umekuwa sababu ya mtazamaji anayetutazama kujua Suratul Fil ni sura gani.
Okay.
Swali la pili Sheikh Adam, tukuulize. Kuna mitume wengi sana waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka Nabii Allahi Adam mpaka kufika kwa Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Uliza njaribu.
Pana mitume watano special walichaguliwa hawa, wakitambulika kwa jina la ulul azmi minar rusul. Unaweza kuwakumbuka hawa mitume watano special ni kina nani? Hata kama ni nusu yake tutajie.
Wakina Saidina Ali na kina Athman na kina Omar. Za kunielezea huko mbele maana
Sasa hawa ambao kwamba umewataja Sheikh Adam, hawa ni ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pana ulul azmi ni mitume wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni wengi sana mitume, lakini kuna watano hawa ni special walichaguliwa. Wa kwanza ni Nabii Allahi Nuh, wa pili ni Nabii Allahi Ibrahim, wa tatu ni Nabii Allahi Musa, wa nne ni Nabii Allahi Isa, wa tano ni Sayyidina Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lakini sasa wewe umepata.
Okay.
Kwa nini umepata? Kwa sababu yule anayetazama ambaye kwamba hajui amejua kupitia nani?
Kupitia kwangu.
Kupitia kwako Sheikh Adam. Kwa hivyo wewe sasa umekuwa mwalimu, umewafundisha wale ambao kwamba hawajui.
Inshallah, inshallah.
Una kitu gani unaweza kuambia Waislamu Sheikh Adam kulingana na Ramadhani na haya masala tunaulizana ya dini? Hebu wape nasaha vijana na Waislamu kwa ujumla.
Masuala ya dini kulingana saa za dini, kulingana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatakana kila mmoja azingatie Qur'an na azingatie saumu yake, yani azingatie hali ya kuichunga, asipitie mambo mengi ambayo haifai.
Naam.
Kwa hivyo huu ni mwezi mtukufu, mwezi yani ni mwezi mkubwa kuliko miezi yote. Kwa hivyo natakikana katika daraja hili watu waliheshimu.
Barakallahu fika Sheikh Adam. Shukran sana bana.
Inshallah, inshallah.
Mwenyezi Mungu akuwafikie na Mwenyezi Mungu akutimizie haja zako zote unazozitaka.
Inshallah, amina.
Shukran. Asante Sheikh Adam. Assalamu alaikum. Bado niko marketi ndugu zangu. Mwaona mandhari, vitambara, Kila kitu, kila tunapoingia lazima tupambane na vitambara mama kofia mama kanzu, lakini ni kwa ajili ya faida mtaani kipindi chetu hichi. Mwaka jana nilikuwa na ndugu yangu Sajjad, mwaka huu niko peke yangu. Inshallah taala namuombea dua Mwenyezi Mungu amlete kwa haraka ya Rabbal Alamin. Ndugu yangu mimi naitwa Saleh, wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Hassan.
Hassan. Hassan, tuko na masala mawili. Swali la kwanza liko katika Qur'ani, ambao kwamba Qur'an iko kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Ndani ya hizi sura katikati yake kuna sura moja inatambulika kwa jina la Suratul Fil. Unaijua hii Suratul Fil ni sura gani ya Bwana Hassan?
Ya, nitajaribu.
Bismillah. Suratul Fil.
Suratul Fil ni Lilafi.
Relax, relax kwanza kabla hujajibu, relax. Suratul Fil.
Lilafi.
Suratul Fil.
Alam tara.
Mashallah. Waweza tusomee hiyo sura?
Ya.
Hebu tusomee Hassan.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam naj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala alayhim tayran ababil. Tarmihim bi hijaratin min sijjil fajalahum ka'asfin mahkun.
Mashaallah Hassan, umesoma mashallah, isipokuwa ahkami pia hatujazichunga Hassan, eh? Tutaka tuangalie vizuri zaidi Qur'an, eh? Tupate faida, lakini barakallahu fika. Swali la pili Hassan, kwenye mitume walioteremshwa na waliotumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kutoka Nabii Allah Adam mpaka Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pana mitume watano. Hawa ni special Hassan, walichaguliwa kwenye Qur'an, walitambulika kwa jina la ulul azmi minar rusul. Je, wakumbuka hawa mitume watano special?
Ni masahaba ama ni mitume?
Mitume ulul azmi minar rusuli, mitume watano bora
Nikijaribu Mtume Muhammad Allahumma salli wa sallim alayhi, na Mtume Isa, na Mtume Ibrahim, na Mtume Yaqub,
sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, alayhi salam, alayhi salam, alayhi salam,
na Mtume Nuhu,
alayhi salam. Wanne umepata, mmoja umekosa Hassan. Yakubu hayuko.
Mtume Adam.
Jaribu tena Hassan. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mkumbuke sasa. Umesema wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kisha ukamtaja Saidina Isa alayhi salam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alafu ukamtaja Musa alayhi salam.
Musa,
Alafu kisha ukamtaja Nuhu alayhi salam. Bado mmoja tu hapo.
Mtume Yaqub.
Mkumbuke Yakubu, nimekuambia hayuko. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bismillah. Babu yake mtume huyo kwa kizazi.
Abdullah.
Babu yake mtume kwa kizazi na yeye ni mtume. Hasano, nitakusaidia mimi, ruhusa.
Ruksa.
Ruhusa nikusaidia Hasano.
Ruksa.
Insha Allah taala. Wewe hujakosa, wewe umesahau Hasano. Na kuna mtu alikuwa hajui hata mmoja, lakini atapata kujua kupitia wewe pale akikutizama kwenye Al Ihsaan TV.
Kitu.
Lakini sababu utakuwa ni wewe.
Inshallah.
Mtume wa kwanza umesema ni Saidina Rasulullah Muhammad, si ndio? Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha umesema ni Nabii Allah Isa, alafu kisha umesema Nabii Allah Musa na Saidina Nuh alayhi salam. Pana na mmoja naye ni Saidina Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo tukiwafuatanisha hawa itakuwa ni Nabii Allah Nuh, alafu kisha Nabii Allah Ibrahim, alafu kisha Nabii Allah Musa, alafu kisha Nabii Allah Isa, alafu kisha sallallahu alaihi wasallam.
Musa, Isa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna kitu chochote Hassan unaweza kuambia ndugu zetu wakati huu wa Ramadhani na haya masala tunaulizana, je, ni dhiki ama ni faida kwetu sisi?
Wallahi ni faida kubwa kwa kufaidisha na wenzetu pia kujua kuhusu ya dini. Tunawaambia endeleeni mbele, usiregee nyuma.
Hassan, wewe ni Mbarawa ama ni Msomali?
Inshallah. Mimi ni Mbarawa mix, Somali na Mbarawa.
Unaweza kuambia wa Barawa kwa Kibarawa, fuatilieni Al Ihsaan TV mtafaidika.
Ya ayo wantamini Barawa TV ama Al Ihsaan TV igemani katika YouTube channel, kufafisha mambo za dini kila chintu, na ni pia patani faida hapo.
Al Ihsaan TV. Barakallahu fika, shukran Hassan. Mwenyezi Mungu akujaze khair ya Rabbal Alamin.
Ndugu yangu mimi naitwa Swaleh, waitwa nani?
Naitwa Wes.
Awes. Na wewe waitwa nani?
Muhammad.
Muhammad. Mimi nikisikia jina ya Awes najua huyu ni Barawa. Mashaallah.
Kwani Barawa peke yao ndio awe?
Sana yani wanapenda Sheikh Awes. Sasa ni Uwais al-Qarni. Mwenyezi Mungu akujalie uwe kama wao. Mimi niko hapa nimetoka Al Ihsaan TV. Al Ihsaan TV unaijua brother?
Ndio nasikia sasa.
Ndio mwanzo kuisikia. Unajua Al Ihsaan TV baba?
Sijawahi.
Basi fuatilia sana kwenye mitandao yetu, kwenye mitandao channel yetu inaitwa Al Ihsaan TV, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Ukiingia hapo utapata Al Ihsaan TV, utafaidika na mambo ya dini. Masala yetu ni mawili brother. Swali ya kwanza iko katika Quran. Quran bro iko kutoka suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Mpaka suratul Nas. Hapa katikati kuna sura moja inatambulika kwa suratul Fil. Unaweza kuikumbuka hii suratul Fil ni sura gani bro?
Wailun likulli.
Hebu ikumbuke tena vizuri.
Hebu rudia tena.
Kuna sura moja inaitwa suratul Fil. Suratul Fil. Kuna suratul Fatiha, kuna suratul Baqara, kuna suratul Nas, kuna suratul Ankabut, kuna suratul Asri. Sasa hii yaitwa suratul Fil.
Fi.
Waikumbuka hii suratul Fil bro?
Alam tara.
Ha?
Alam tara.
Mashaallah, barakallahu fikum. Unaweza kutusomea hiyo sura?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam naj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Barakallahu fik, sadakallahu al-aliyyul azim. Swali ya pili brother, tuende moja kwa moja. Mzee, tukuje kwako ama tuendelee na kijana? Barakallahu fik. Ndio mzee huyo? Ndio babako?
Mjomba.
Mjomba wako, mashaallah. Mjomba ni mama bro. Kwa hivyo muheshimu sana mjomba. Swali ya pili bwana, tunauliza hivi, iko mitume wengi waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka Nabii Allahi Adam mpaka kufika kwa Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lakini iko mitume watano. Hawa ni special walichaguliwa, wanatambulika kwa jina la ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul. Unaweza kuwakumbuka hawa mitume watano special wale?
Hapo.
Hebu kumbuka kama wawili watatu, ama mjomba akusaidie.
Labda Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka huyo hawezi kukosekana.
Hiyo lazima.
Huyo ni special huyo. Naam, mwingine
Mtume Isa.
Nabii Allah Isa, ambao kwamba ndugu zetu wamtambua kwa jina gani?
Yesu.
Yesu. Naam, ni special huyo pia kwetu. Naam.
Watatu. Bado watatu sio?
Bado watatu, naam.
Na Ibrahim.
Ibrahim alayhi salam.
Bado mbili.
Bado mbili, naam.
Na Isa.
Isa ushamtaja. Mjomba msaidie. Bado mbili tu ameshindwa.
Nabii Yusuf.
Yusuf hayuko brother. Mashallah, barakallahu fika. Awes, umejaribu sana bro, umejaribu sana. Tulikuwa na ndugu yetu Awes, tukamuuliza swali mbili. Tukamuuliza swali ya kwanza kwenye Quran, tuliuliza suratul Fil ni sura gani, na mashallah akapata. Akatuambia ni Alam Tara, na akatusomea kutoka mwanzo mpaka mwisho pamoja na ahkam kidogo ziko chini, yatakana tutizame hiyo Awes inshallah, sawa? Swali ya pili ndio kidogo imeanza kututatiza. Tunauliza ulul azmi minar rusul, wale special wale watano. Yeye Awesu akatutajia wangapi?
Watatu.
Umetaja nani na nani Awesu?
Muhammad, Isa, Ibrahim.
Muhammad, Isa, Ibrahim. Bila shaka umbakia wawili habibi.
Ndio.
Waweza kutajia hawa wawili habibi?
Niongezee katika kamera, bismillah.
Naam, ili watu wafaidike, umma wa Kiislamu.
Allah.
Hii tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Wewe zima tochi.
Shika habibi. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulul azmi min ar-rusul.
Min ar-rusul, naam.
Ulul azmi min ar-rusul nasema Musa, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad.
Naam. Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad. Kwa moja tu hapo umesahau. Kukumbusha mimi habibi ama utaikumbuka?
Nitakumbuka.
Bismillah. Umesema wa kwanza ni Nabii Allah Ibrahim, Musa, Isa na Muhammad, alafu hapa huyu hapa kwanza huku kundro kwa maana wewe umeanza Nabii Allah Ibrahim,
Kuanza, oh.
Isa.
Musa, Isa na Muhammad. Huyu wa kwanza huku umemwacha huyo.
Hebu mkumbuke huyu.
So bado mmoja.
Aya.
Nuh
Alayhimus salam.
alayhi salam.
Barakallahu fika akhui.
Waiyak, waiyak, waiyak.
Barakallahu fika. Haya, kabla ya kuenda zetu, hebu tutambulishe jina lako ndugu yangu. Mimi naitwa Saleh na tumetoka Al Ihsaan TV sisi.
Mimi naitwa Mashaallah.
Unajua Al Ihsaan TV?
La.
Al Ihsaan TV iko ni channel yetu ya hapa Mombasa, inaonekana dunia mzima kwenye mitandao yote iko Facebook, Twitter, Instagram, Facebook mpaka TikTok huko.
Ma inshallah.
Ukiingia utapata faida ya mambo ya dini. Jina lako uitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Umar Muhammad.
Umar Muhammad. Umar Muhammad, unazungumza lugha ngapi duniani?
Aiwa. Aiwa. Wallahi Kiarabu, Kizungu, Kisomali, Kiswahili.
Naam. Naam. Mashallah. Kiswahili. Sasa tunataka tusaidie.
Najaribu kuongeza Kihindi inshallah.
Mashallah, unataka kuwa bibi ya Kihindi Umar?
Anaweza kuwa inshallah.
Mwenyezi Mungu akuwafikie ya Rabbal Alamin. Sasa Sheikh Omar, sisi tunataka kitu kimoja tu, waambie ndugu zetu wa Somali wafuatilie Al Ihsaan, watafaidika na mambo ya dini.
Amin. Naam. Ndio. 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 Inshallah. Naongelesha Kisomali.
Naam.
Inshallah walaalaha muslimiinta Soomaaliyaasha inshallah waxaa ku boorina ina TV-gan ay kasoo qayb galaan ayna tixgeliyaan si ay ugu faa'iidaystaan inshallah. Jazakumullah khair.
Shukran. Sheikh Omar, ahsan Allah alaika.
Waiyaak, waiyaak.
Bado tuko katika barabara ya Markiti, inajulikana kwa jina gani hii barabara?
Markiti tu.
Markiti tu peke yake eh? Haya, mimi naitwa Saleh ndugu yangu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Idris mimi.
Idris. Idris, sisi tumetoka Al Ihsaan TV. Ushawahi kusikia channel inaitwa Al Ihsaan TV?
Bala, sijasikia.
Basi fuatilia kwenye mitandao YouTube, Facebook, Twitter na Instagram, TikTok, Al Ihsaan TV.
TikTok iko.
Utatupata hapo. Tunashughulika na masala ya dini peke yake. Na leo tuko mtaani twazunguka, tuna kipindi tunakiita Faida Mtaani. Tuko na masala mawili tunataka tukuulize. Uko tayari Hassan? Idris?
Niko tayari.
Uko tayari eh? Idris, kwenye Qur'ani iko sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha na sura ya mwisho inaitwa Suratul Nas. Katikati ya hii msahafu kuna na sura moja inaitwa Suratul Fil. Unaweza kuikumbuka hii Suratul Fil ni sura gani Hassan? Hebu ikumbuke tutajie.
Suratul Fil. Lila Quraysh ama?
Hebu ikumbuke vizuri. Sisi tunataka kujua kutoka kwako. Na mtazamaji pale yataka kufaidika kupitia wewe. Suratul Fil, sallu ala nabii. Allahumma salli sallim alayhi wa ala alihi. Haya, kumbuka vizuri. Suratul Fil.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi.
Barakallahu fika. Je, waweza tusomea hiyo sura Habib?
Naam, tajaribu.
Hebu tusomee, jaribu bismillah.
Bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Tarmihim wa arsala alayhim tayran ababil.
Wa arsal.
Tarmihim bihijaratin min sijil. Faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Shukran sana bwana. Iko na swala ya pili bwana Idris. Inshallah taala bwana, ukitujibia hii itakuwa ni faida. Wajua kuna mtu alikuwa hajui Suratul Fil ni sura gani, lakini kwa vile wewe umeitaja kwenye TV pale, na wao watakuona na watajua, na hii itakuwa ni faida kwako wewe na kwake na kwangu mimi mwenye kuuliza. Swali ya pili iko hivi: mitume ni wengi sana waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu, kutoka ukihesabu Nabii Allahi Adam mpaka kufika kwa Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wengi sana. Sasa wengi tukisema tutaje wote tutomaliza hapa, lakini sisi tunataka wale special, wale waliochaguliwa watano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaojulikana kwenye Qur'ani kwa jina la ulul azmi minar rusuli. Unaweza kuwakumbuka hawa mitume Idris ni kina nani?
Ni wangapi?
Watano, wako 5 peke yake.
Watano.
Special hao walichaguliwa ulul azmi minar rusul. Unaweza kuwakumbuka?
Naam.
Bismillah, hebu jaribu kutaja hata kama ni kidogo, hata kama hawatokamilika, lakini ukitutajia wote watano ni bora.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Isa, Nabii Suleiman,
Sallallahu alaihi wa sallam, Nabii Allah Isa, Nabii Allah Suleiman,
Nabii Adam
Nabii Allah Adam
wa Musa.
na Musa. Umepata watatu, wawili umekosa Idris.
Gani na gani?
Saidina Muhammad yuko na Saidina Isa yuko na Saidina Musa yuko.
Musa.
Hawa wawili hapa
Nimekosea, si ndio?
umesahau, hujakosea. Nikukumbusha ama utakumbuka?
Nikumbushe.
Hapa kuna Nabii Allahi Ibrahim, pana Nabii Allahi Nuhu alayhi salam.
Ibrahim.
Kwa hivyo tukiwafuatiliza hawa, tukiwafuatilisha watakuwa ni nani na nani? Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ibrahim, Musa, Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hebu tutaje tena Idris.
Nuh alayhi salam, Ibrahim alayhi salam.
Nuh alayhi salam. Nuh hayuko bana.
Nuh yuko?
Hayuko Nuh. Ama yuko?
Yuko Nuh.
Eh?
Si msema Nuh yuko.
Nuh yuko. Wewe nikikuuliza wewe yuko?
Sasa mimi msema nimekosa mbili.
Ehe.
So wewe ukanirekebisha hizo mbili, ukaniambia Nuh yuko, Nuh na Ibrahim.
Nikakutajia wangapi? Yuko Nuh kwa hivyo sio? Ama hayuko?
Wewe ndio unirekebisha sasa.
Nabii Allah Nuh ndio wa kwanza habibi. Haya twende.
Nabii Allah Nuh, Ibrahim,
Naam. Ndio.
Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Musa alayhi salam. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu umepata kwa ufasaha kabisa, na wallahi nakupa uhakika kuna mtu yuwatutizama ilikuwa hajui kabisa ulul azmi ni watu gani, lakini kupitia wewe leo wamejua, na hii itakuwa ni sadaqatul jaria yako ndugu yangu.
Naam.
Wewe ni Msomali ama ni Bara?
Mimi ni Msomali.
Ni Msomali.
Naam.
Sisi tunataka tusaidie kitu kimoja tu, uambie watazamaji wafuatilie Al Ihsaan, watafaidika kwa Kisomali.
Naam. Nimwambia nini?
Wafuatilie Al Ihsaan, watizame Al Ihsaan kwenye mitandao, watafaidika kwa mambo ya dini.
Yaani mimi sijui Kisomali vizuri yani.
Unajua lugha gani nyingine kando na Kiswahili?
Najua Dutch mimi.
Hebu ongea hiyo Dutch.
Nimwambia nini Usama?
Waambie Waislamu fuatilieni Al Ihsaan TV, mtafaidika kwa mambo ya dini.
Jullie moeten Al Islam TV volgen. Je gaat echt heel goed zijn als je gaat volgen. Ja.
Shukran, shukran, barakallahu fik. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV, kawaida kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na hapa sisi tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Faida Mtaani. Ungana nasi kesho Mungu akipenda. Wabillahi tawfiq.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.